Wizara yetu sisi ni wizara mtambuka, inagusa wizara zote. Tunagusa taasisi, sekta zinazohusiana na masuala ya fedha kote sisi tunahusika. Tunahusika na huduma za jamii, na ndio maana mnaona wenzetu wa afya wako hapa. Lakini tunakwenda kugusa masuala ya ulinzi na usalama. Kokote ambapo kuna mawasiliano sisi tunahusika. Kwa hiyo kama ni wizara kiungo mchezeshaji, sisi Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari ni wizara mtambuka na ni wizara husika. Lakini nimefarijika kuona kwamba vyama vya wafanyakazi vinashiriki na vinapata nafasi ya kushirikiana. Tuna uwakilishi kutoka makao makuu ya chama cha TUGHE, tuna mwakilishi kutoka katika ngazi ya mkoa, tuna uwakilishi katika ngazi yetu ya wizara, na hicho ndio ambacho tunatamani kukiona kama waziri. Lakini nimefarijika vile vile kuona kwamba mwakilishi wa TUGHE katika ngazi ya wizara anashiriki vikao vya management ya wizara. Yeye anakuwa ni kiungo kati ya management na watumishi, ili kile kinachojadiliwa na watumishi nao wajue. Kunakuwa na shida sana ndani ya wizara, mnakuta kwamba hamuongei lugha moja. Sisi kama viongozi wa siasa na management hatuongei lugha moja. Management na watumishi hamuongei lugha moja. Inaleta tafrani. Ndio haya mambo mnaanza kuyaona kwenye mitandao. Wakati kama tukiwa na fursa kama hizi, mambo yetu sisi tunaongea ndani, si ndio? Kwa sababu haya mengine tunaongea hapa ni ya kwetu ndani ya wizara. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hii hatua na utaratibu ambao mnaendelea katika dhana nzima ya ushirikishaji, na dhana ya ushirikishaji ambayo ni takwa la kisheria ambayo na sisi tumeanza kulifanya vizuri wizara yetu ndani ya miezi 4, lakini mimi nadhani linazidi kusisitiza katika dhana ya utawala bora, kuongeza tija na ufanisi, kwa sababu kila mtu anapokuwa anaelewa inakuwa ni rahisi na yeye kufanya kazi kwa juhudi. Wote tunajenga nyumba moja, wote tuna wajibu. Wizara hii si ya kwangu mimi wala si ya katibu mkuu, wizara hii ni ya kwetu wote, kwa niaba ya Watanzania. Na sisi tumepewa kazi ya kuhudumu hapa kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yameainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo na sisi ni vizuri wote tukajua ilani ya uchaguzi inatutaka tufanye nini, ili kila mtu katika nafasi yake. Unaweza kufikiri kwamba hili la watendaji fulani, hapana. Wote na katika muundo wa wizara yetu kila mmoja ana jukumu lake. Hakuna mtu ameajiriwa ambaye hana jukumu ndani ya wizara. Kama huyo hayupo basi hapaswi kuwepo hapa. Lakini tuna scheme of service, si ndio? Ndio scheme of service inasema kwamba nani atafanya nini na kwa jukumu gani. Kwa hiyo kama kuna nafasi watu wanaelea elea, basi manake ni kwamba kuna tatizo mahali. Huyo mtu hapasi kuwepo. Lakini na mimi nimefarijika kwamba baraza letu hili tunalifanya baada ya kikao cha baraza la kazi jana, ambapo waziri mkuu naye aliweka msisitizo mkubwa sana kuhusiana na wizara kufanya kazi kwa ushirikiano kati ya management na mawaziri, makatibu wakuu, pamoja na kuitisha vikao vya mabaraza. Kwa hiyo na sisi siku moja baada ya kikao kile, sisi tumeenda hatua moja mbali zaidi. Kwa hiyo na hili na sisi tujipongeze kwamba vikao cha baraza na sisi tumeweza kufika.